Miaka ya hivi karibuni, wakati watu wengi wanatafuta ajira, vivyo hivyo miaka ya hivi karibuni watu wengine ambao wana ajira wametafuta njia nzuri sana za kukimbia ajira, kwa sababu wamegundua kwamba kutafuta ajira na kuajiriwa sio tena jackpot, sio kitu ambacho unabidi ukifurahie sana, kwa sababu mwisho wa siku unakuwa unapambania ndoto za mtu mwingine. Ukitoka hapo ukaenda ukaajiriwa benki, kila kazi utakayoifanya benki unafanya kwa sababu unawasaidia hao watu wa benki kutimiza ndoto yao. Wewe mwenyewe ndani ndani unakuwa unapambana ili ndio utengeneze pesa ulipo mwisho wa mwezi, lakini kunakuwa hakuna purpose zaidi, kwa sababu tunayafikiria maisha kwa lenzi ya pesa. Na japokuwa kuyafikiria maisha kwa lenzi ya pesa ni kitu kizuri, kwamba utakuwa mpambanaji afu utaanza kutafuta pesa kwa nguvu, lakini ukiangalia maisha kwa lenzi ya pesa unakosa picha kamili ya maisha. Sasa mitandao ya kijamii imetubadilishia maisha, aidha kwa kujua au kutokujua. Unaweza ukawa unahisi kwamba maisha yako bado yako vile vile, lakini mitandao ya kijamii imetubadilisha maisha sana sana. Mitandao ya kijamii imesababisha ndoa nyingi zimetengenezwa, mitandao ya kijamii imesababisha ndoa nyingi zimevunjika, mitandao ya kijamii imesababisha watu wamepoteza pesa nyingi kwa kutapeliwa, kwa kununua vitu ambavyo havina thamani, kwa kufanya vitu ambavyo sio vya maana. Mitandao ya kijamii imesababisha watu watamani maisha ya watu wengine ambayo watu wengine wamejaribu kuyafanya na yakawashinda. Mitandao ya kijamii imesababisha watu waanze kubeti. Lakini hivyo hivyo mitandao ya kijamii imesababisha watu ambao wana akili waweze kutengeneza pesa, waweze kubadilisha maisha yao, waweze kuwa watu wa thamani kwenye jamii, waweze kutengeneza maisha ambayo walikuwa wanayataka. Kwa hiyo kwa jinsi ile ile ambayo mitandao ya kijamii imefanya maisha yetu yawe mazuri, vivyo hivyo kuna watu wengine ambao wamepata hasara kwa mitandao ya kijamii. Lakini on average watu wengi sana wamefaidika na mitandao ya kijamii kuliko waliopata hasara. Na wengi waliopata hasara ni wale ambao wanatumia mitandao ya kijamii kama walaji tu, ambao hawatafuti namna ambayo mitandao ya kijamii inaweza ikawasaidia kwenye biashara zao. Sasa hivi dunia imebadilika kidogo, na mabadiliko ya dunia yamebadilika kwa advantage ya vijana. Ndio maana vijana wengi wanaoelewa matumizi ya mitandao ya kijamii wanatengeneza pesa nyingi sana kwa mitandao ya kijamii. Sasa leo nataka nikuoneshe baadhi ya vitu ambavyo wewe kama kijana au kama mfanyabiashara au mtu yeyote ambaye unaangalia hii video, kwa sababu hii video nimetengeneza special kwa ajili yako wewe ambaye unataka ujaribu kuitumia mitandao ya kijamii kubadilisha maisha yako kwa njia ambayo ni positive. Sijui ndo chanya, sijui ndo hasi. Hasi nahisi ni mbaya, chanya. Ehe. Wewe ambaye unajaribu kubadilisha maisha yako kwa kutumia mitandao ya kijamii kwa njia ambayo ni positive, ni hasi. Sasa kwanza tufikirie pesa ni nini, na tukishaelewa pesa tutaelewa jinsi ambavyo tunaweza tukatengeneza pesa kwa mitandao ya kijamii. Sasa pesa ni data. Pesa ni data, pesa ni taarifa, pesa ni thamani, pesa ni kitu ambacho unanipatia kama mimi nimekupatia kitu ambacho ni cha thamani zaidi ya hiyo pesa. Yaani nikisema nikuuzie hii kalamu, wewe ukainunua, ina maana umeamini kwamba hii kalamu ina thamani kubwa kuliko pesa ambayo utanipatia. Kwa sababu kama ungehisi kwamba hiyo pesa ulionayo ina thamani kubwa kuliko hiki kitu, ina maana usingekubali, ungejua nimekupiga. Kwa hiyo usingekubali tubadilishane. Kwa hiyo siku zote waga tunataka thamani yetu izidi kuongezeka. Hivyo pesa inaweza ikawa kwa namna tofauti tofauti, hata ambazo sio za kikaratasi, sio za hivi. Ndio maana mtu ambaye ana Bitcoin moja anaona kabisa ametajirika sana kuliko mtu ambaye ana dola moja, kwa sababu Bitcoin moja ina thamani kubwa kuliko pesa ambayo labda hata shilingi milioni ina thamani kubwa kuliko hata milioni 100 za Kitanzania. Kwa hiyo tukiwazia pesa in terms of kubadilishana thamani au transfer ya ile thamani, then tunaweza tukaelewa jinsi ya kutengeneza pesa kwa kutumia mitandao ya kijamii. Sasa kwenye hii video pia nataka nikuoneshe jinsi ambavyo unaweza ukatengeneza pesa kwa kutumia mitandao ya kijamii, lakini jinsi nitakavyokuonesha Nitakuonesha kwa namna special kidogo. Kwa hiyo nitataka unisikilize kwa umakini sana. Na nitakuwepo na ubao hapa, na pale ambapo nitahitaji kuelezea kitu kwa kina nitatumia ubao. Sasa tuanze na sasa hivi. Sasa hivi nataka nikuelezee kitu kwa kina. Fikiria miaka ya zamani. Okay? Miaka ya zamani ulikuwa ukimaliza shule unabadilisha identity kutoka kwenye mwanafunzi kwenda kwenye mfanyakazi. Kwa hiyo unatoka hapa unakuja huku, unakuwa mfanyakazi. Na hapa jinsi ulivyokuwa unatengeneza pesa hapa ilikuwa ni unaweka muda na nguvu zako kila siku. Unaweka muda na nguvu zako, sawa? Unaweka muda na nguvu zako ndio unakuja kutengeneza pesa. Yaani ndio unakuja kutengeneza pesa, ndio unakuja kulipwa baada ya kusoma, baada ya kwenda shule, baada ya kwenda kokote unakoenda huko. Ehe, ndio hapa ilivyokuwa. Hata sasa hivi watu wengi bado wanahisi kwamba hii ni jackpot. Sasa hivi mambo yamekuwa tofauti kidogo. Sasa hivi tusifikirie kutengeneza pesa kwa hii mbinu, kwa sababu hata zamani mbinu nyingine iliyokuwa ipo ya kutengeneza pesa ni biashara. Na tukiongelea biashara tunaongelea ulikuwa huko hapa kijana, labda hauna ajira au hauna kazi au hauna chochote kile, umeamua sasa nataka uanze kutengeneza pesa. Sasa unatafuta kitu kingine cha kuuza badala ya muda na nguvu zako. Unatafuta kitu kingine cha kuuza, okay? Labda unasema unauza hiki. Alafu hiki unamtafuta mtu mwingine ambaye anakihitaji hiki kitu, unampatia huyu hiki kitu na yeye anakupatia pesa. Hivi ndivyo ilivyokuwa. Sasa tofauti ya hii business model na hii business model ni nini? Tofauti ya hii business model ni kwamba ili uweze kutengeneza pesa hapa, cha kwanza lazima uwepo. Cha pili ni lazima uweke nguvu kila siku hapa kama umeajiriwa. Lakini na hapa tofauti yake ni nini? Tofauti ni kwamba unaweza ukamwajiri mtu akakusaidia kuendesha hii biashara. Sasa japokuwa watu wengi ambao wamesoma waga wanahisi kwamba kusoma ndio privilege kubwa, which is true, lakini sio lazima, kwa sababu kuna hii business model ambayo, hii njia ya kutengeneza pesa ambayo inamfaidisha mtu kuliko yeye kuweka muda wake. Sasa nataka tuongelee jinsi mambo yalivyobadilika kwenye mitandao ya kijamii. Kwa mitandao ya kijamii mambo yamebadilika kidogo, okay? Na nitakuonesha hivi punde jinsi ambavyo imekuwa. Mitandao ya kijamii imefanya kitu kiwe kile kile. Wewe ambaye uko hapa, sawa, umesoma, labda una degree, sijui, na napenda sana kutaja degree kwa sababu lengo langu ni kuwasaidia vijana ambao wana degree wajue namna ya kuzibadilisha hizi degree kuwa biashara. Lakini kuna hili kundi la watu wengine ambao wanataka kuanzisha biashara. Sasa kwa kawaida huyu mtu CRB anabidi atafute ajira ili mtu ambaye anaweza akatumia ujuzi wake amsaidie kubadilisha huu ujuzi kuwa pesa kwa kutumia ujuzi wake, kwa kutumia muda wake, kwa kutumia input ya kazi yake. Lakini sasa hivi imekuwa tofauti kidogo. Sasa hivi unaweza ukaja mtandaoni ukajitengeneza kama mshauri, ukaanza kutoa ushauri. Yaani mtu mwingine yuko hapa, wewe unampa ushauri, yeye anakupa pesa. Kwa hiyo business model ni ile ile, tofauti ni kwamba sasa hivi wewe ndo unayejifanyia kazi. Na kabla sijakuelezea kwa nini hii business model ni nzuri, ngoja tu deal na hii business model nyingine. Hii ni kwamba nakuja kwenye social media, natangaza, sawa? Natangaza bidhaa nilionayo, natangaza hii bidhaa, alafu napata mtu ambaye anahitaji hii bidhaa, sawa? Na huyu mtu nampatia hii bidhaa na yeye ananipatia pesa. Lakini kabla huu mstari huu una changamoto huu, kwa sababu mimi kumpatia bidhaa yangu simpatii kirahisi. Lazima nifanye logistics za kutoka hapa ambapo mzigo ulipo labda, sawa, kuja kusafirisha mpaka kuja kwa huyu mtu, sawa. Alafu huu mzigo nao ambao unakuja kumuuzia huyu mtu ni lazima niwe nimeutoa sehemu, either niwe nimeutoa sehemu au niwe nimeutengeneza mwenyewe. Kwa hiyo hapa tena process za kutoa huu mzigo mpaka huu mzigo happen uwepo, yani ni process ambazo ni complex. Either ufanye outsourcing, maana watu wengi wanaenda China kununua bidhaa, au utengeneze. Kwa hiyo hapa lazima kuna manufacturing inayofanya kazi.
Sawa. Na hapa kuna logistics au fulfillment. Fulfillment ni kitendo cha kumfikishia yule mtu kitu ulichomwahidi au kumpelekea bidhaa yake. Lakini hapa kwenye ushauri kazi ni rahisi, kwa sababu kwa mitandao ya kijamii unaweza ukaja ukaanza kumshauri mtu bila hata kukutana naye, bila hata kutumia muda wako. Kwa mfano hii training inayoendelea hapa sasa, sijui kama umeilipia, lakini ungekuwa umeilipia, ina maana nimeirecord hapa alafu nimeiweka sehemu. Naweza nikaja huku mtandaoni nikaanza kuitangaza hii training inayoendelea hapa, alafu watu wakawa wananilipa labda shilingi 50,000, 100,000 kupata hii training, alafu mimi kazi yangu tu ni kupokea hela na kuwaonesha haya training hii hapa, angalia, kuwatumia hii training. Sasa ina maana mimi naweza nikafanyia kazi watu endless, sio mtu huyu huyu mmoja, watu endless kwa wakati mmoja. Yaani naweza nikatafuta sio mtu mmoja. Sasa naweza kama huyu ni X, sawa, mimi naweza nikaongeza tu namba hapa, labda watu watatu mara hela ambayo wananilipa hawa watu. Kama wananilipa 100,000 kuangalia kupata haya mafunzo yanayoendelea hapa, ina maana ni hii idadi ya watu mara hiki kiasi cha pesa ambacho wanapata, sawa. Kwa hiyo hapa naweka namba hii x ni mara ngapi basi. Kwa hiyo nakupa ushauri, lakini nakupa ushauri kidijitali, anakuwa bado ni mimi. Sasa hiki kitu ndo kilichobadilisha mitandao ya kijamii, kwa sababu kimefanya wewe uweze kuwa mfanyabiashara, uweze kutengeneza biashara kubwa kwenye mitandao ya kijamii na kubadilisha maisha ya watu, kwa sababu kwa kuwashauri watu unawabadilishia maisha, unawabadilisha jinsi wanavyofikiria, unawabadilisha jinsi wanavyofanya mambo, unawashauri hawa watu wanakuwa watu ambao ni tofauti, maisha yao yanakuwa tofauti kwa sababu umewawekea mindset ambayo ni tofauti kwenye maisha yao. Sio tu kwa kuwaletea labda suluhisho la changamoto yao ambayo wanaifahamu, unawafanyia complete transformation. Sasa badala ya wewe kuwaza kwamba okay, uko hapa na unatafuta ajira au una ajira, ni ajira, yeah, ni ajira. Badala ya kutafuta kusema una focus kwenye huu ujuzi ulionao na kuwaza kwamba unatafuta mtu mwingine ambaye anaweza akakuajiri utumie huu ujuzi kumfanyia kazi na akulipe mwisho wa mwezi, unaweza ukatengeneza biashara mtandaoni ambayo inakutengenezea pesa ambayo ni zaidi hata ya ile ambayo angekulipa huyu mtu kama angekuajiri. Sasa hivi punde nakuja kukuonesha jinsi ambavyo unaweza kutengeneza hiyo biashara. Sasa hapa nahisi tumeelewana. Kama unakuwa na swali, naomba uache swali kwenye comments. Watu wengi sana wana changamoto moja, na hii changamoto mimi imenishangaza. Vijana wengi kwa kuwa hawajawahi kuona kitu kinawezekana kwenye maisha yao, wanahisi kwamba hicho kitu hakiwezekani kabisa. Naomba nirudie hapa. Kwa sababu kitu hakijawahi kuwezekana kwenye maisha yako, usidhani kwamba hakiwezekani kabisa. Na kama kitu kimewezekana kwa mtu mwingine, basi hicho kitu kinawezekana hata kwako. Kwa hiyo ina maana kinachobaki kati yako wewe na uwezekano wa hicho kitu ni imani yako kwamba kwako wewe inawezekana. Sometimes inakuwa vigumu kuamini jambo mpaka uone kimewezekana kwa mtu mwingine, especially kama hakijawahi kuwezekana kwako. Ngoja nikupe mfano. Mimi binafsi naelewa, kwa sababu ningekuwa sijawahi kufanya biashara kwenye mitandao ya kijamii, sijawahi kutumia mitandao ya kijamii kupata wateja, sijawahi kutumia mitandao ya kijamii kutengeneza pesa, then ningehisi kwamba haiwezekani. Ningehisi hivyo. Ningekuwa sijui kama unaweza ukabadilisha ujuzi ulionao au hiyo degree ambayo labda uko nayo wewe kama kijana au vyovyote vile kuibadilisha kuwa biashara, ningekuwa sijui, ningekuwa pia mgumu kuamini. Lakini ngoja nikupe mfano. Moja kati ya wateja wangu wa kwanza ambao nimewasaidia kutengeneza biashara zao kwenye mitandao ya kijamii ni dada yangu mimi. Na dada yangu mimi amesoma degree ya Human Nutrition, amesoma Bachelor of Science in Human Nutrition kutoka chuo kikuu cha SUA. Sasa kipindi yuko mjamzito Aligundua kwamba vitu alivyojifunza anavitumia kujipatia lishe bora hicho kipindi ambacho yeye ni mjamzito. Kwa hiyo akaamua kuanzisha biashara ya kuwasaidia wanawake wengine wajawazito waweze kupata lishe bora kipindi cha ujauzito. Na yeye ndo alikuwa evidence ya kwanza. Hakuhitaji kupata, ukimuuliza mteja wake wa kwanza alikuwa ni yupi? Mteja wake wa kwanza alikuwa ni watu waliowaambia, jamani, naweza nikaja nikakusaidia hiki kama mimi nilivyofanya kwangu mimi. Kwa hiyo tukimwondoa hata dada yangu mimi ambaye nimemsaidia kutengeneza biashara yake, mimi mwenyewe biashara yangu mimi ninavyoifanya, kwa sababu hiki kitu kinachoendelea hapa ni mimi ninakufundisha. Kwa sababu ingebidi kwa maisha ya kawaida huko, tukiondoa mitandao ya kijamii, ilibidi mimi nikutane na wewe sehemu, nikukalishe chini, unilipe, nikufundishe hivi tunavyokufundisha sasa hivi. Ina maana kama mimi naweza nikafanya hiki kitu kinachoendelea hapa, hata wewe unaweza kukifanya. Tofauti itakuwa vipi sasa? Tofauti ni kwamba uwezo wako wa kuwapata wale wateja na kuwashawishi waweze kuja kwako mpaka kuweza kununua hiyo bidhaa yako ndio inaweza ikawa changamoto. Sasa hapo ndipo mimi ninapoingia, kwa sababu hiyo ni kazi yangu. Hiyo ni kazi yangu kukutengenezea mifumo ambayo itakusaidia kuwashawishi wateja ambao wanaweza wakaja kununua hicho kitu ambacho unakiamini kwamba kitawasaidia, waweze kuja kwako na kukinunua au kukijaribu na kuona kwamba kinawafanyia kazi, ili waweze kukuamini na kukulipa ili uweze kuwasaidia kwa kuwashauri. Kwa hiyo hiyo ndio inakuwa biashara nzima. Kwa hiyo wewe unachohitaji, sawa, unachohitaji ni sehemu ambayo watu wanaweza wakaja wakaona kazi zako, sawa, labda kama ni tangazo, labda posta hii hapa umetangaza kazi zako, alafu hii sehemu itawaelekeza sehemu ya kwenda, na hii sehemu inabidi iwe mtandaoni, kwa sababu kwa biashara ya kawaida hivi ndivyo biashara ya kawaida inavyofanya kazi. Unakuwa unapita sehemu kwenye labda barabarani, popote kokote kule, unapita sehemu barabarani au unaendesha gari lako, unaona tangazo. Ili tangazo linakwambia haya, tunauza labda suti kali, alafu amekuwekea pale namba za simu, alafu wewe unachukua zile namba za simu unaziandika, unawapigia simu. Ukiwapigia simu hawa watu wanakwambia hey, ofisi zetu zipo sehemu fulani, au wanaweza wakawa wamekwambia ofisi zao ziko wapi hapa. Wewe utatoka hapo, utachanja mbuga, utaenda ofisini kwao. Utafika pale ofisini kwao, utakuta mtu atakupokea, atakusaidia, atakupitisha kwenye process nzima mpaka utapata suti yako ambayo ulikuwa unaitafuta. Hii suti si ndio hii suti hii, tuseme ni kaunda hii. Hii ni tena ni special kwa sababu huku upande mmoja ina mkono, huku upande mwingine ni kama singlet. Ni special sana hii suti. Kwa hiyo sasa hivi ndivyo inavyokuaga. Lazima mtu apate taarifa kwamba kitu fulani kina exist, ashawishike na hiki kitu kuja kukitafuta hiki kitu, alafu akija akute hicho kitu kweli kipo, na kwa kuwa anakihitaji atanunua. Kwa hiyo atatoa pesa aweze kupata hichi kitu anachokitaka. Sasa kwa mitandao ya kijamii iko hivyo hivyo. Tofauti ni kwamba kwenye mitandao ya kijamii kuna mabango ya aina tofauti, sio kama mabango ya mtaani. Sasa mabango ya mitandaoni yako hivi. Mabango ya mitandao ya kijamii yanaweza ikawa kwa mbinu tofauti. Bango la kwenye mitandao ya kijamii lipo kwenye screen. Mtu akiwa anatumia simu ndo analiona lile bango. Analiona in form of iwe video, iwe picha, iwe poster, vyovyote vile. Na mle ndani kwenye jinsi ambavyo limetengenezwa hili tangazo hili ndio litakavyomshawishi huyu mtu ajue kabisa unauza nini. Na mle mle ndani utakuwa umemwelezea jinsi ya kupata hizo huduma zake. Sasa wafanyabiashara wengi wanakwama kwa sababu hawaelewi namna ya kutengeneza haya mabango ya kimtandao aka content, ili iweze hii kumshawishi mtu aweze kuvutiwa na kile kitu unachokiuza na kuja kununua kutoka kwako. Na unakuta mara nyingi watu ambao wanaona haya mabango yako au watu walio kufollow ambao wamesubscribe kuona hayo mabango yako, hayo matangazo yako, hizo content zako, ni watu ambao wana uwezekano mkubwa tu mzuri tu wa kununua. Sasa kazi yangu mimi ni kutengeneza mifumo ambayo huyu mtu ambaye ana biashara anaweza akatengeneza haya mabango ambayo yatavutia wateja wake. Hao wateja wake watajua jinsi ya kumpata huyu mtu na jinsi ya kupata hiyo huduma. Alafu wingi wa hawa watu ambao wataona hili tangazo Ndio sehemu ambayo pia tunasisitiza, yani kwamba tunatafuta mbinu ya kufanya kuwe na idadi ya watu ambao wanashawishika na hili tangazo, na idadi ya watu wengi ambao wanaliona hili tangazo, iwe idadi ya watu wengi ambao wanaliona hili tangazo kama ni kitu genuine ambacho kinaweza kweli kikawasaidia. Kwa hiyo wanalazimika kuja kukutafuta uweze kuwasaidia. Sasa baada ya kuelezea mifumo ya biashara ya kimtandao inavyofanya kazi, kwa sababu baada ya hapa tukishaona tangazo lako hili lazima umpeleke sehemu nyingine ambapo biashara inaendelea, kwa sababu kwenye mitandao ya kijamii sio sehemu pekee ambayo ni ya kufanya biashara. Mitandao ya kijamii ni sehemu ya kuwapata wateja. Ukishapata wateja inabidi uende nao sehemu nyingine, labda ofisini au WhatsApp au sehemu nyingine. Ukishawatoa huko, then kuna jinsi ya kufanya hawa watu ili, kwa sababu huku sio sehemu ya kuuza, huku ni sehemu ya kuwavutia. Kuwauzia unaweza ukafanyia huku, na huku jinsi ya kuwauzia ni tofauti kidogo. Na hapo hapo ndo tena naingia na kutengenezea mifumo ya kuweza kuwashawishi hawa watu waweze kununua wakishafika huku. Kwa hiyo tunataka huku watakuwa watu wengi, labda watu 100,000 ndio watafahamu kuhusu biashara yako. Mfano mimi kwa siku 90 zilizopita watu zaidi ya 334,000 wameona mabango yangu. Yaani mabango yangu haya, video zangu, content zangu zimeonwa mara 334,000. Kwa hiyo kazi yetu ni kuhakikisha kwamba angalau asilimia kubwa ya hawa watu walioyaona haya, walioona haya mabango yako, hizi content zako, hizi video zako, wanashawishika kuja kukutafuta. Na wakishakuja kukutafuta, as long as kile kitu unachokiuza unakiamini, basi inabidi iwe rahisi kuwashawishi hao watu kununua. Sasa hapo nahisi umenielewa. Lakini sasa nataka nikuoneshe nature ya hichi kitu unachokiuza hiki. Kwa sababu sio kila mtu ambaye anauza kitu mtandaoni kinawafanya watu wakitamani au watake kufanya na wewe kazi. Sasa tunawashawishi vipi hawa watu waweze kuona kweli kwamba wewe ndo mtu ambaye unaenda kuwasaidia? Sasa tuzungumzie nature ya mabango. Tuzungumzie nature ya mabango na nature ya changamoto za binadamu. Jinsi ambavyo utatengeneza mabango yako au content zako inabidi iwe kisayansi zaidi, kwa sababu ikiwa generically, ikiwa kitu ambacho ni cha kawaida ambacho kila mtu kazoea, utaonekana kama ni mtu kama watu wengine. Na lengo letu inabidi tukutofautishe, kwa sababu una washindani wengi kwenye soko. Lengo letu ni kuonesha kwamba wewe ni mtu wa tofauti, ni muuzaji wa tofauti, ni mtu ambaye unaleta suluhisho la tofauti kwenye mitandao ya kijamii. Hiyo ndio njia pekee ambayo itawavutia watu kwa muda mrefu. Sasa cha kwanza inabidi tuache kufocus kwenye pesa. Tuondoe focus yetu kwenye pesa, tuweke focus yetu kwenye kuwasaidia watu. Naomba nirudie. Kama unataka kutengeneza pesa ya kutosha mtandaoni, ondoa focus yako kwenye pesa. Weka focus yako kwenye kuwasaidia watu. Ni bora ubadilishe kundi la watu unaowasaidia. Kama issue ni pesa, labda kwa mfano ukichagua aina ya wateja ambao labda tu assume unauza raba. Kama unauza raba afu unauza kwa wanafunzi, usitegemee watanunua raba yako kwa shilingi 200,000. Sawa? Usitegemee. Lakini kama unawauzia raba watu ambao wana kazi zao special, labda watu ambao wameajiriwa huko wenye miaka labda 34 kuendelea juu, wanaweza wakatoa hii pesa kununua kiatu ambacho ni original. Lakini kijana ambaye ni mwanafunzi anataka raba yake iwe shilingi 20,000 kama imezidi sana. Kwa hiyo kama focus yako ni pesa, bora ubadilishe aina ya mteja. Kama focus yako kweli ni idadi ya mauzo na kuendelea kukua kwenye biashara yako, then focus kwenye kuwasaidia watu. Sasa unavyokuja kwenye kuwasaidia watu, wage tunatumia approach tofauti na jinsi wafanyabiashara wengi walivyozoea. Hii ni tofauti na duka la kawaida. Sasa approach yetu inabidi iwe generally. Okay. Ngoja nikuelezee. Ngoja nikuelezee nature ya marketing ili unielewe. Marketing ni, yani ninavyoongelea marketing naongelea shughuli ya kupata wateja. Tuseme una duka hapa. Hili duka lako, alafu kuna barabara hapa inapita. Sawa? Barabara yako inapita hapa, wewe una duka lako umekaa hapa, maskini ya Mungu, labda huu ndo mlango wako unapita kuingia ndani. Hapo umeweka labda Kamuhangire shop. Sawa? Umekaa hapo umetulia. Wewe uko hapa maskini ya Mungu. Mungu akutie nguvu na vitu vyako ndani humu. Wewe si ndio wale waliochaguliwa na Bwana. Sasa Kuna aina ya watu wanatoka hapa, wanakuja, wanapita, wanaondoka. Kuna huyu mtu wa kwanza ambaye yuko hapa, anakuja huku. Kuna huyu ambaye kafika hapa, sawa. Alafu kuna huyu mwingine ambaye yuko hapa sasa, mnazungumza, huyu mnazungumza. Kuna huyu mwingine ambaye ameshapita, labda ashanunua kitu dukani kwako, hichi kitu ashaondoka. Alafu kuna huyu mwingine ambaye huyu ni special kidogo, sawa. Huyu ashanunua hichi kitu na anawaambia wenzake huku kwamba jamani, kuna kitu nimenunua. Hii ni safari ya mteja. Mteja yeyote waga anapitia hii safari. Ngoja nikuoneshe hapa unielewe vizuri. Wateja wana tabia ya ajabu sana. Jinsi ambavyo waga tunatangaza biashara, waga tunawapitisha wateja wetu kwenye hatua tofauti. Sasa kuna huyu mteja, kuna huyu ambaye anawezekana kuwa mteja lakini bado hajui kuhusu biashara tunayofanya, hajui kilichomo humu ndani. Kwa hiyo hajashawishika kununua. Kuna huyu ashatusikia kwa sababu amesikia hapa tunatangaza ile mic yetu. Oh, tunasajili line sijui za ngapi, tunabadilisha line na kufanya sijui nini nini. Ashasikia huyu. Ashasikia lakini bado hajashawishika. Ashakuwa na taarifa kuhusu kitu tunachokiuza humu ndani lakini bado hajashawishika. Alafu kuna huyu ambaye alishasikia na ameshawishika na ndio maana yuko hapa tunamuuzia, yuko ananunua huyu. Alafu kuna huyu mwingine ambaye alishawishika, alisikia, akashawishika, akanunua na sasa hivi ana kitu chake ameondoka nacho mkononi. Alafu kuna huyu mwingine ambaye alisikia, alikuwa hajui, akasikia, akashawishika, akanunua, alafu akawa mteja wetu obviously. Alafu sasa amekuwa mteja wa kudumu mpaka kiasi kwamba anatangazia watu. Hii ndio safari ambayo tunatakaga wateja wote wapite. Yaani kila mteja ambaye tunatamani duniani tunataka apite kwenye hii safari. Sasa changamoto ni kwamba sio wote watakaosikia watashawishika, na sio wote watakaoshawishika watanunua, na sio wote watakaonunua watakuja kuwa wateja wako wa kudumu, na sio wote watakao kuwa wateja wa kudumu watakuwa wateja ambao wanakutangaza, wanakusema vizuri huko mtaani. Lakini lengo letu bado ni lile lile, tunataka wawe wengi, yani watakaotusikia wawe wengi, ili watakaoshawishika nao wawe wengi, ili nao watakaonunua wawe wengi, ili pia watakao kuja kuwa wateja wetu wa kudumu wawe wengi, ili pia wateja watakaotutangaza wawe wengi. Ndio inavyokuaga hivyo. Sasa ili tufanye hivi vitu viwezekane kwenye mitandao ya kijamii, lazima tutumie mbinu tofauti, lazima tutumie mifumo special. Na kazi yangu mimi ni kukutengenezea wewe hiyo mifumo kwenye biashara yako. Kwa hiyo baada ya kutengeneza mifumo kwa ajili ya wateja wangu zaidi ya 40 mpaka sasa hivi, nataka nikusaidie wewe kwenye biashara yako, niweze kutengenezea mifumo ambayo hawa watu wanakuwa wengi wanaojua kuhusu biashara yetu. Wengi wanakuja wanatusikia, wanatukubali. Tena wanatukubali kuliko wanavyowakubali washindani wetu. Wanatuona kwamba sisi hatuna washindani. Japokuwa wapo watu wengi wanaofanya biashara kama tunayoifanya sisi, lakini watukubali kuliko wanavyowakubali washindani. Wajue kabisa kwamba sisi hatuna washindani. Wajue hivyo. Alafu waje kununua, na wakija kununua wawe wateja wa kudumu. Na hata wakiwa wateja wa kudumu, watoke hapo waje kuwa mawakala wetu, wanatutangaza huko kwamba wameona mkono wa Bwana kwenye biashara yetu. Sasa baada ya kufanya hii kazi kwa miaka hiyo miwili, naweza nikakutengenezea hii mifumo na kuonesha jinsi ya kuiendesha wewe ili uweze na kuwekea hiyo mifumo kwenye biashara yako, alafu na kuachia wewe hiyo mifumo uiendeshe kwenye biashara yako. Ukihitaji msaada wangu nitakuwepo kukusaidia, lakini naweza nikakuwekea hii mifumo kwenye biashara yako kiasi kwamba ikakusaidia kuendesha biashara yako kila siku kila siku kila siku bila changamoto. Sawa? Kwa hiyo kama unahitaji msaada wangu kwenye kutengenezea mifumo ya kuletea wateja constantly tena kwenye mitandao ya kijamii, ni kwamba hauna haja ya kila siku kutengeneza kitu kipya kwa ajili ya kuelezea hawa biashara yako inafanya nini. Kila kitu kinatengenezwa kabla mapema ili wateja wako uweze kuwapata ukiwa umelala, ukiwa nyumbani umetulia, unasikia wateja wako wanakupigia simu, wanakutafuta. Kwa mfano mimi sasa hivi kinachoendelea ni kwamba kwenye mitandao yangu ya kijamii wateja wangu wanazidi kuelimika na kujua huduma ninazotoa, wanazidi kushawishika na wanazidi kunitafuta, na wakinitafuta na timu yangu ya customer service wanakutana na timu yangu ya customer service, then biashara inaendelea.
Kwa hiyo mimi ninakuwa niko busy huko, nimeendelea na mambo yangu, maisha yangu ya kawaida yameendelea, na ninatenga muda special kwa ajili ya kuwahudumia wateja wangu ambao wameingia hiyo siku. Kwa hiyo nataka nikutengenezee wewe mifumo kwenye biashara yako ili usiweze kuwa kwanza advantage kubwa ya hii mifumo ni kwamba cha kwanza itakufanya uwe special kwenye biashara yako, itakufanya uwe noma kwenye biashara yako kuliko hata washindani wako, itakuweka mbele kwenye mbele ya washindani. Obviously washindani wanaweza wakawa nao wanatumia mbinu moja, mbili, tatu, lakini kwa jinsi ambavyo tumeweka hizi mbinu zaidi ya 12 kwenye biashara moja, ni vigumu sana kuwa na ushindani kwenye biashara yako, haiwezekani. Kwa hiyo hicho kitu. Lakini pia mitandao ni sehemu ambayo inakusaidia, inakuongezea heshima, especially kama ukijiweka professional. Ukijiweka professional, heshima yako kutoka kwa watu, kutoka kwa ndugu zako, kutoka kwa marafiki zako inakuwa kubwa. Tofauti na wewe kama ukienda kutumia mitandao ya kijamii, kazi yako ni kuwafurahisha watu na kupost vichekesho kila siku. Hiyo itakusaidia kuvutia wateja kwa sababu pia unawaburudisha. Lakini ukitengeneza mifumo ambayo biashara yako inaonekana kabisa ni biashara serious na vitu unavyovifanya vingine ambavyo labda ni vya kuwaburudisha viko distinct, bado unaendelea kubeba heshima ambayo unaitaka kwenye biashara yako. Yaani unachotaka ukifanya kwenye biashara, badala ya kufocus kwenye mauzo kama nilivyokuambia toka mwanzo, focus kwenye kuwa noma kwenye kazi, kitu unachokitoa. Focus kuwa noma kwenye huduma unayoitoa. Focus kuwa bora kwa wateja wako. Hiyo kitu itakutengenezea pesa in a long run kuliko ukifocus kwenye pesa, kwa sababu sometimes mteja anatamani kweli umtatulie changamoto. Na hii kitu nimeona kwa wateja wangu wengi. Mteja anatamani sana umtatulie changamoto yake, lakini kwa ule muda hana hela au yuko skeptical, haamini kama kweli unaweza kumtatulia changamoto. Kwa sababu siku zote hela haina thamani ukilinganisha na suluhisho la matatizo ya changamoto zetu. Kwa mfano wewe nikikuelezea changamoto gani ulionayo kubwa sasa hivi kwenye maisha yako, utaniambia ni changamoto gani? Alafu nikikwambia kwamba okay, nikitaka milioni 1 ili niweze kutatulia hiyo changamoto, utahisi kwamba milioni 1 ni kubwa kuliko changamoto yako, yaani kwamba bora ubaki na hiyo changamoto kuliko kutoa milioni 1. Hata kama hiyo milioni 1 hauna, as long as umeona kitu ambacho ni suluhisho la changamoto yako yoyote, hiyo milioni 1 utaitafuta. Utaenda huko utawapigia ndugu zako, utaenda huko kijijini, utauza mashamba ya ukoo. Vivyo hivyo kwenye biashara yako, as long as umeleta bidhaa au huduma ambayo inawatatulia watu changamoto, watanunua. Cha muhimu ni kuwaonesha, ni kuiposition kama vile wewe ndo unaenda kuwatatulia changamoto yako. Sasa baada ya kutengeneza hii mifumo kwenye biashara za wafanyabiashara na marafiki zangu zaidi ya 40 sasa hivi, naamini naweza nikakusaidia. Tofauti ni kwamba mimi naweza nikafanya kazi na mtu mmoja tu kwa wiki. Kwa hiyo unachohitaji ili uweze kuwahi nafasi yako, nijue ni wiki gani ambayo tuna deal na wewe, ni click kwenye hapo chini, kwenye link hapo chini, weka appointment na mimi, tukutane, tujadili kuhusu biashara yako, alafu ni kuonesha jinsi ambavyo naweza kukusaidia, nisikie kuhusu biashara yako, nisikie kuhusu wazo lako la biashara, nijue tunaweza tukatumia mbinu gani kuleta hiyo biashara yako kwenye mitandao ya kijamii. Au kama una biashara tayari, basi nitajua jinsi ambavyo naweza nikakusaidia kuongeza mauzo mara 10 mpaka mara 20. Unajua kuna mteja wangu mmoja tumeanza akiwa na followers sifuri, sifuri kabisa. Sasa hivi ana followers 72,000. Kuna mteja wangu mwingine tumeanza akiwa na followers 9,000. 9,000. Sasa hivi ana followers 40,000. Au akawa celebrate jana. Kuna mteja wangu mwingine yeye amekuja akiwa na changamoto ya engagement. Alikuwa hapati engagement, alikuwa hapati ushirikiano kutoka kwa hawa wateja wanakuja, hawampi engagement, hawashirikiani naye kwenye mitandao yake ya kijamii, hawamuulizi maswali, hawamjibu pale ambapo anapost chochote. Tukatengeneza mbinu, sasa hivi engagement rate yake imeongezeka zaidi ya mara 10. Kwa hiyo hizi mbinu zinaweza zikafanya kazi kwako kama ndo unaanza biashara, kama hauna biashara kabisa, tunaweza tukatengeneza wote biashara. Na kama hauna biashara kabisa na ungetamani kuanzisha biashara, as long as uko serious, mimi nataka ni partner na wewe. Yaani mimi na wewe tutengeneze hiyo biashara kama unahitaji msaada wangu, lakini mimi na wewe tukae chini, kama unahisi biashara itabadilisha maisha ya Watanzania, tukae chini tutengeneze wote hii biashara, tu partner. Mimi na wewe tutaileta hii biashara na kuifanya iwe kubwa ili tuweze kuwasaidia watu wengine. Sasa ndugu yangu, mitandao ya kijamii sasa hivi inabadilika kwa speed, inabadilika kwa nguvu, tena sasa hivi kwa ongezeko la matumizi ya artificial intelligence na matumizi ya ya AI kwenye biashara za watu na pamoja na advancement ya mitandao ya kijamii, ndugu yangu, biashara zinabadilika haraka sana kiasi kwamba usipowahi sasa hivi na kuanza kutumia hizi mbinu kwenye biashara yako, utajikuta kwamba unarudi nyuma, alafu washindani wako au watu ambao ni watu ambao labda wanashindanaga na wewe kwenye maisha ya kawaida watajikuta wamekushinda kwa sababu watakuja kuziadapt hizi mbinu mapema kabla yako. Kwa hiyo mimi sikuombei hilo ndugu yangu, nakuombea uzidi kutengeneza biashara kubwa, na ukihitaji msaada wangu mimi nimekwambia nipo hapo. Kwa hiyo cha muhimu, click kwenye link hapo chini, utaweza kuweka appointment na mimi, tutakutana. Usijali, usijali, tutakutana kwa namna moja ama nyingine. Kama upo nje ya mkoa wa Dar es Salaam, ina maana mimi na wewe tunaweza tukakutana online, live, tukafanya meeting live pamoja na timu yangu, tutakusaidia. Kama upo Dar es Salaam, basi tunaweza tukakutana either hapa ofisini au kokote kule ambako tunaweza tukaamua tukutane. Basi ya ndugu yangu, click kwenye link hapo chini, alafu mimi na wewe tutajadiliana kuhusu biashara. Na huu ndo muda mzuri sana, kwa sababu hivi vitu vyote vinawezekana ndani ya wiki 6. Ndani ya wiki 6 tunaweza tukatengeneza hii biashara tukamaliza, alafu tukaanza kuangalia matokeo yanavyoenda kwa muda wote huo. Alafu hautapoteza kiasi chochote cha pesa katika kufanya hii kazi, kwa sababu ndani ya wiki 6, I mean, ndani ya miezi 6 ukiwa haujarudisha pesa yote ambayo umeinvest kwenye hii biashara yako, mimi nakurudishia hiyo pesa yote ambayo umeinvest kwenye biashara yako. Yes, yeah. Yaani kiasi chochote cha pesa ambacho utatumia nitakirudisha mimi kwenye biashara yako. Hivyo ndivyo ninavyoamini hizi strategies za kutangaza biashara yako. Kwa sababu kama mtu ana followers 72,000, 72,000, alafu mimi sio kwamba namtengenezea video content sijui nini, kila kitu anafanya yeye. Mimi namuonesha precisely kisayansi jinsi ya kufanya na mbinu za kutumia, na namtengenezea hii mifumo yote. Hii pesa ambayo aliinvest kwangu mimi yote, kwanza wote hawa wamenilipa shilingi 700,000 kukaa nao dakika 45 kutengeneza nao hiyo mbinu. Hii pesa nahisi pesa wanarudisha ndani ya sio chini ya siku 3 siku 4 washarudisha hii pesa ambayo wameinvest. Kila siku siku 3 siku 4 wamesharudisha hiyo pesa. Yeah. Kwa sababu kama mtu anauza bidhaa ya shilingi let's say anauza bidhaa ya shilingi 100,000. Sawa? Alafu kati ya hawa watu anapata labda watu 4 mpaka 5 au 10, nategemea na nguvu unayoweka kwenye biashara yake. Kama ni watu 10, ina maana hii ni milioni 1 tayari. Sasa, na nimekwambia mwanzo kwamba focus sasa inakuwa sio tena pesa, inakuwa tu ni watu wangapi hapa hapa, hii x inakuwa ngapi times hii 100,000 ambayo unawalipisha hawa watu. Kwa hiyo ina maana kama wateja ni watano, tumeshatengeneza 500,000 ndani ya siku moja. Na hiyo ndio inakuwa focus yetu. Yaani hiyo pesa unairudisha ndani ya hizo wiki 6. Na ndio maana nimesema ukiinvest chochote kwenye hii biashara yako wakati tunafanya hii kazi pamoja, ndani ya miezi 6 haijarudi, mimi nakurudishia hiyo pesa yako, nakurudishia. Kwa hiyo worst case scenario, hata kama tulichokiongelea hapa kinaweza kikafanya nusu ya vile vitu ambavyo unaweza ukavifanya, bado utarudisha pesa yote ambayo umeitengeneza, na utaweza kutengeneza pesa nyingi zaidi kuliko washindani wako. Kwa hiyo ndugu yangu, click hapo chini, weka appointment, tutakaa pamoja, tutajadili kuhusu biashara yako, na ni bure. Kuweka hiyo appointment ni bure kwa ajili yako, as long as tunaweza tukakaa tukajadili. Yes. Kwa hiyo click hapo chini, weka appointment, alafu mimi na wewe tutaonana hivi punde. Karibu sana.